Nilivyoona pale Dodoma bwana, mimi si nimeshiriki kwenye hizi issue, najua ile issue ya Dodoma pale, mimi najua. Ningewaambia kama hamasa ya kweli, ningewaambia. Hakukuwa na hamasa pale. Hizi ndo tunakaa ndani tunajifungia, tunajidanganya wenyewe. Na mimi niko hapa kama critical person kusema CCM hapa tunajidanganya. Kuna ile watu wako excited kumuona mgombea mpya, kwa sababu huu ni mwaka wa kumwaga oili na kuweka oili mpya. Ilikuwepo pale? Haikuwepo. Haikuwepo, haikuwepo. Mimi msinichukie, lakini mkinichukia siwezi kuwazuia kwa kweli. Siwezi kuwazuia, lakini msinichukie kwa sababu ni haki yangu ya kuzaliwa kuzungumza. Na wale watu ambao wanajitahidi kweli kuhangaika kunitafuta, nataka niwaambie jambo moja. Ni haki yangu ya kikatiba, ni haki yangu ya kuzaliwa, haichukuliwi na mtu. Sijamtukana mtu, sijamsema mtu vibaya, ninaweka mawazo yangu hadharani, sijavunja sheria. Lakini kama unataka unizuie kutumia haki hiyo, wewe ndio unavunja katiba na wewe unaingilia uhuru wangu. Iko watu wanahangaika mchana usiku, ndio tunampataje? Unipate ili iweje? We vipi? Yaani si mkoje wafangu? Yaani ndio umezidi kufanya mambo tuonekane watu wote watu wa hovyo. Sijafikishwa pahala pa kuona yani chama chetu tunaonekana watu wa hovyo kabisa. Msifanye hivyo, hiki chama wote tumekiapia kwa Mungu wetu. Kwa hiyo ni message kwa wale ambao hawalali saa hizi kupambana. Usihangaike mkata switch kwa sababu nishazungumza dakika 38, huenda nakaribia kufika. Nataka leo nigonge tu lisali moja, kila mtu aende akafanye mambo mengine. Hilo lilikuwa la kwanza. Sasa swali la pili. Hapo mbele kidogo katokea ndugu yangu, na ameniaddress kama ndugu kwa sababu kweli yule ni kiongozi wetu wa chama na serikali. Tunafahamiana kwa sababu yeye alipotoa maoni yake hadharani mtandaoni, nimeyasoma, nimeyapokea, na mimi nikajiambia na mimi pia nitampelekea ujumbe mtandaoni. Na huyu si mwingine ni ndugu yetu Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Yeye ameniuliza maswali na nitamsaidia kuelewa vizuri sana kwa sababu mimi mambo haya sibahatishi kitu ndicho namshukuru Mungu. Nitawasomea. Akasema hivi: ndugu Polepole, habari za asubuhi. Kwa na mimi namshukuru Mungu, saa hizi ni saa 4:50 usiku. Kiongozi wangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, habari za usiku, natumaini unaendelea salama. Pole na hongera kwa kazi. Tunaendelea. Ukipata wasaa tujadili kuhusu katiba ya CCM ibara ya 100 ibara ndogo ya pili inayotamka kwamba mkutano mkuu wa CCM taifa utakuwa ndio kikao kikuu kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Ni kweli, ukienda kwenye hiyo ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ndivyo inavyosoma, na hiyo katiba niko nayo hapa, inaeleza hivyo. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa utakuwa ndicho kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Nataka nimwambie Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hiki kifungu 100 kifungu kidogo ibara ya 100 ibara ndogo ya pili haifanyiki. Kuna shida? Haifanyiki bila utaratibu. Haifanyiki bila utaratibu. Ni lazima kuwe na utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu. Nakupa mfano mdogo. Sasa tumeenda kupitisha mgombea pale, tumempitisha pale pale, afu mkutano mkuu wenye madaraka ya mwisho ukaanzisha mchakato, alafu mchakato ukashuka chini, alafu ukashuka chini, alafu mchakato ukapanda tena juu. Shauri wewe ni nafurahi kwa sababu hapa uliniambia kwamba anasema hivi: kwa maelezo yako kwa nyakati tofauti unatambua kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa walikutana kufanya maamuzi na kikao hicho kina madaraka ya mwisho. Je, kwa uzoefu wako kiuongozi na kitaaluma, ni utaratibu gani unapaswa kufanyika kutengua maamuzi ya kikao cha mwisho au kupinga madaraka ya kikao kikuu cha chama? Nimeheshimu jambo moja, amesema tujadiliane kama wanataaluma na kama viongozi.
Sasa nataka nianze kujibu kama kiongozi. Kabla sijajibu hapa, aliendeleza. Pili, ibara ya 14 ibara ndogo ya pili, haki ya mwanachama kuhudhuria na kutoa maoni yake katika mikutano ya CCM pale ambapo anahusika kwa mujibu wa katiba. Sasa mimi ibara hii ya 14 inatakiwa kama ni kikao, si ndio, kiwe kwenye shina langu, mwenyekiti, mjumbe. Sasa nafikiri kwa hekima na busara na mtu yote atakayesikiliza, hivi kweli kwa masuala haya tunayozungumza kwamba mgombea na mgombea mwenza wamechakachua utaratibu wa kujipitisha, unataka mimi nikazungumze na mjumbe wangu yule zamani tunamuita mjumbe wa nyumba kumi, ndio kile ndio kikao mimi nastahili kuingia, kwa sababu mimi ni mwanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Kwa unaniambia niende kwenye kikao cha mjumbe, ehe, na katika eneo lilokuwepo ni mjumbe na kuna vikao pale, kwa nikajadili jambo hili kwa mjumbe wangu kule chini, jambo linalohusu mwenyekiti na mgombea mwenza na baadhi ya viongozi kujimisdirect, kujiongoza vibaya na kufanya matokeo mabaya kwa chama chetu. Katiba imevunjwa, kanuni zimevunjwa, desturi nzuri zimevunjwa na kufanya mageuzi ya chama. Kwa mimi ningesema hivi, ibara ya 14(2) kuhusu haki ya mwanachama kuhudhuria na kutoa maoni yake kwa jambo hili, kwa kweli na tukiwa wa kweli, kwangu mimi itakuwa ina apply vipi? Kwa sababu natakiwa rudi kule kwenye shina, tukazungumze jambo la wakati huu na la haraka la taifani. Tuache hiyo. Sasa mimi katika majibu ya hii 14 ya ushiriki, mimi nataka nikusomee 15, ibara ya 15 kukujibu hii ya kushiriki kwenye vikao. Inasema kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Haya, anasema, na mimi nitakusomea 15, nataka nikusomee 15(4). Kila mwanachama atakuwa na wajibu ufuatao. Ibara ndogo ya 4, kuwa wakati wote mkweli, mwaminifu na raia mwema wa Tanzania. Na kuongezea jibu, kuna kwenda kushiriki kwenye kikao, alafu wajibu wa mwanachama ambao mimi ndo nautekeleza sasa hizi. 15(5), kukiri kwa imani na kutekeleza kwa vitendo siasa ya CCM ya ujamaa na kujitegemea. Kukiri, to confess. Sisi tuna ile inaitwa kwenye dini inaitwa faith, huku tunaita creed. Kuikiri imani na kuifanya kwa vitendo na kuendelezea. 15(7), ibara ya 15 ibara ndogo ya 7, wajibu wa mwana CCM kuwa tayari kujikosoa na kukosolewa ili kuweza kuwa na msimamo sahihi wa siasa ya CCM. Nimekupa hizo chache. Mimi nimekupa hizo chache. Wewe ulinipa moja, 14(2). Mimi nimekupa 5, nimekupa 7, zote nimekupatia zote hizo, wewe wajibu wa mwana CCM. Unaelewa? Wajibu wa mwana CCM ambao tunautekeleza vizuri sasa hivi. Siasa ya CCM ni nini? Siasa ya CCM ni kitu gani? Chama chetu unasoma katiba, unasoma kanuni, unasoma na mamiongozo nimeyaweka mengi mengi yako huko. Katiba za mwanzo, miongozo yote, programu ya chama, vitabu vile tano na raia, tujisahihishe, haja na hoja ya kufanya mageuzi ya chama na nyaraka nyinginezo ziko hapo. Sasa ukumbuke ile 15 15(7) kuwa tayari kukosoa na kukosolewa. Nataka nikupeleke kwenye ibara ya 59 ya mwongozo wa chama. Hii nimeisema mara nyingi kuhusu kukosoa, kujikosoa na nini na mambo yote haya. Tuondoke, twende ibara ya 60. Nisikilize vizuri, ibara ya 60 nitaisoma, inasema Katika sura ya tatu ni muhimu sana kwa mafanikio ya utekelezaji wa siasa ya chama. Kuongoza ni kutoa maamuzi yanayohusu utekelezaji wa siasa. Kujikosoa kama chama ni kuwa na utaratibu wa kuyarudia maamuzi ya nyuma. Maamuzi ya nyuma ni yepi? Maamuzi ya nyuma kuhusu wagombea yalifanyika 20. Tuende tukajifunze mwaka 2020 tulifanya nini, kuona jinsi yalivyotekelezwa, kwa sababu wote tulikuwepo. Balozi Nchimbi ndo yeye kushiriki moja kwa moja, lakini sisi tulikuwepo mwaka 2020, inafahamika, na kupima matokeo ya utekelezaji huo kwa kuzingatia nia ya chama katika kutoa uamuzi huo. Sikiliza inayofuata. Kama makosa yamefanyika katika utekelezaji, basi ni muhimu kutafuta sababu ya makosa hayo na kuchukua hatua za haraka za kuyarekebisha. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Makosa, hai mama yangu, acha nirudie. Makosa pia yanaweza kutokana na uamuzi wenyewe kutokuwa sahihi. Uamuzi mlifanya Januari, ndugu zangu viongozi, sio sahihi. Katika hali hiyo, itabidi uchambuzi ufanywe ili kubainisha kiini cha upungufu wa uamuzi huo na kuchukua hatua za kurekebisha mambo. Kiini ni nini? Anaibuka mwanachama pale, anatoa hoja, alafu hoja inakwenda meza kuu, alafu inachukuliwa hoja, mwenyekiti anapiga mpira, anachukua mzee Kikwete, mzee Kikwete anatindua tindinganya mambo pale, anatindinganya mambo, anatindinganya mambo kupitiliza, mkutano wote umeyumba. Ndio hii inaandikwa hapa. Hivyo utaratibu wa kujikosea kwa chama ukitekelezwa kwa dhati ni shule kubwa ya ujenzi wa ujamaa. Nikumalizia hapa fungu la 62. Sikiliza fungu la 62. Hapa ndugu Msando, ninakurejea kwenye unaposoma katiba ya chama, inasomwa katiba ya chama, kanuni, taratibu, desturi nzuri na manyaraka yote vinasomwa kwa pamoja ili kuelewa chama kilikuwa kinajaribu kusema nini kwenye jambo hilo. 62. Msimamo wa kujikosoa ni msimamo wa kimapinduzi, ndio maana chama chetu kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Unazingatia upungufu wa binadamu wa papo hapo, kutambua uwezo wa binadamu na kufanya vizuri na zaidi, mradi tu anajipa nafasi ya kujifunza, kujirekebisha na kujaribu tena na tena. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo, sikiliza hiyo. Kwa chama cha kijamaa kama Chama cha Mapinduzi hakuna kinachoweza kuchukua nafasi ya kujikosoa. Mimi nilihudumu pale kwenye chama kama mkuu wa mafunzo, mkuu wa itikadi. Mimi sikubahatisha, nilijifunza, nilisoma kwa kina. Alafu baada ya kuwa nimetulia, nimeiva, sasa nikaenda kusomesha vijana wetu wa chama na wanachama kwa ujumla. Sasa hoja yako kuhusu 100 ibara ndogo ya pili, mkutano mkuu huwa unafanya huo uamuzi pale ambapo process imefuatwa, mchakato umefuatwa. Sijui kama umeelewa vizuri. Mchakato umefanya nini? Umefuatwa. Wewe ni wakili msomi. Hivi mimi naweza nikaruka hapa kwa shauri, nikaruka straight mahakama ya rufaa? Wewe si wakili msomi? Naweza kuwa na hoja hapa mimi na shauri langu nikaruka nalo mpaka mahakama ya rufaa. Inawezekana hiyo? Mkutano mkuu wa chama ni mahakama ya rufaa. Sasa nakuuliza wakili msomi Albert Msando, kiongozi wangu, wana CCM mwenzangu, hivi unaweza kuwa na shauri ukaruka nalo mpaka mahakama ya rufaa kama ambavyo kwa heshima niseme hivi, Mama Samia na ndugu Nchimbi walivyoruka Kujiteua wao mpaka mkutano mkuu, wakati jambo lile lilipaswa lianzie secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, halafu mkutano mkuu. Yaani convention zote zinakataa, zote zinakataa. Haya, sasa ukaniuliza hivi, kuna remedy? Mahakamani tunatumia neno remedy. Kuna remedy? Kuna namna ya kurekebisha? Kwa mfano mkutano mkuu ushakosea, kuna namna ya kurekebisha? Unauliza swali hilo. Sasa hapa naomba nikujibu kitaaluma. Nimemaliza majibu ya kama kiongozi. Sasa nakujibu kitaaluma kwenye taaluma ya sheria. Mimi ukiniuliza kuhusu taaluma ya sheria nitakwambia bwana, mimi hapa knowledge yangu kubwa ya sheria itakuwa kwenye katiba. Itakuwa kwenye katiba. Yaani mimi unaweza kusema sijui nitakwambieje. Mimi niko hapo kwenye katiba, sijabobea, lakini nimeshiriki vizuri sana. Nimeshiriki vizuri sana, vizuri mno kwa miaka 4. Nafikiri unamaliza shahada ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo mimi constitutional law, tena kwa vitendo, kutoka kwa wananchi na kutoka kwa manguli wa katiba kwenye nchi yetu. Manguli ni wakina nani? Ni Joseph Sinde Warioba, anafahamika, wakili mwandamizi, very senior na kiongozi mkubwa kwenye nchi yetu. Jaji Agostino Ramadhani, jaji mkuu. Amehudumu kote, amehudumu Zanzibar, amehudumu Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hawa ndio walimu wangu kwenye mambo ya katiba. Neni wengine nitakuja nitawataja wengine walikuwepo mle. Dr. Mvungi, kuna mtu anaweza katilia shaka ubobezi wa sheria wa Dr. Mvungi? Mimi nilikuwa chini ya mafunzo kwao, wakinifunza siku hadi siku. Kuna mtu anaweza akatilia shaka ubobezi wa Profesa Palamagamba Kabudi? Hawa wote walimu wangu hicho kipindi cha mchakato wa katiba. Kuna mtu anaweza kapinga akatilia shaka ubobezi wa kisheria wa mtu anaitwa Kasmil Sumba Kyuki, CPD. Huyu alikuwepo, nafikiri amestaafu sasa hivi. Nakumbuka mimi nimesomeshwa mpaka kanuni za kusoma vifungu vya sheria, mpaka kanuni za uandishi wa sheria. Nitakuambieni kidogo mbili leo kuonyesha tu kwamba kwenye jambo hili la constitutional law kwa kweli sijapata cheti cha chuo kikuu, lakini hili nalijua. Najenga hoja yangu ili nimjibu ndugu yangu Msando kitaaluma kuhusu hoja yake aliyotoa. Kipengine tunachambua, nasema na hii imeandikwa kwenye kanuni gani? Nasema hii bwana imeandikwa kwenye Ejusdem Generis. Unanielewa vizuri? Ejusdem Generis. Hiyo imeandikwa, kifungu hicho kimeandikwa kwenye Ejusdem Generis. Unakuwa na vifungu vinafuatana, alafu kile cha mwisho kinamaliza mchezo. Ejusdem Generis. Ama unasema bwana, hii ngoma ilivyoandikwa hii bwana, oh no. Wait, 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 wait. Dakika moja. Okay. Asante sana. Samahani, TikTok walitaka kutupunguzia hapo namna ya kuendelea. Unasikia sasa hichi kifungu kimeandikwa kwa kanuni constructive ambiguity. Umenielewa? Yote haya nimejifunza. Kwa nikameza katiba ile ya Jamhuri ya Muungano kutoka sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Nimeimba yote na nyinyi wa Tanzania ni mashuhuda. Au ndio walikuwa walimu wangu. Then tunakuja walimu sasa wa ma political scientists, unajua kina Profesa Mwesiga Baregu, najua tunakuja kwenye watu wabobezi wa mambo ya uongozi na management ya uongozi, mambo ya statecraft, tunakuja kina Mzee Butiku, unajua wanakuja watu wamefanya kazi kwenye mahakama kama kina Mama Maria Kashonda, wote wananifundisha mie. Baada ya kusema hoja hiyo, ili nijenge msingi wa kukujibu kitaaluma kwenye eneo la kisheria. Wewe unafahamu ya kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 117 ibara ndogo ya pili ndio inaeleza Mahakama ya Rufaa ya Jamhuri ya Muungano ndio Final. Kishafika pale wamesema wanakunyonga, utanyongwa, si ndio? Ndio. Na hakuna mahakama nyingine katika Jamhuri ya Muungano itakayoizidi hiyo mahakama ya rufaa ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ukilinganisha na CCM ni mkutano mkuu, unaelewa? Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa swali linauliza, kwani wanaofanya kazi pale kwenye mahakama ya rufaa ni malaika? Unasema hapana. Kwa wao hawawezi kukosea? Unasema wanaweza kukosea, wanaweza kukosea. Sasa wakikosea inakuwaje? Wakikosea inakuwa mbaya, unaweza nyongwa. Kwa hiyo ikisha kuwa final ndio final. Mimi si ndio constitutional bush lawyer na wewe wakili msomi, tunajua kwa hakika hata mahakama ya rufaa bado huwa kuna fursa ya kuitizama hukumu ya mwisho ili kujiridhisha ya kwamba na kama ziko sababu za msingi kesi ile inaweza ikafanyiwa mapitio na uamuzi ukaja tofauti. On exceptional circumstances, katika mazingira maalum jambo hilo linaweza kutokea. Sasa ninakurejesha, katiba imeeleza wanasema principle of finality, yani hiyo kanuni kwamba hapa ndio mwisho, tumefika mwisho. Mahakama ya rufaa. Mahakama ina kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania, kanuni zile za mwaka 2009. Kama hizi nitakuwa nimezirejea zile ambazo zimepitwa na wakati ama vipi, lakini hizo ni kwa utafiti. Iko inaitwa kanuni ya 66. Kanuni ya 66 inaeleza, nitakuwa nakusomea kwa sehemu. Mahakama inaweza kupitia upya hukumu au amri yake, lakini hakuna ombi la mapitio litakalokubaliwa isipokuwa kwa misingi ifuatayo. Wa kwanza, a, uamuzi ulitokana na kosa dhahiri linaloonekana wazi katika kumbukumbu na linalosababisha ukiukwaji wa haki. Nauliza, hii habari ya kuweka mgombea mmoja bila kuruhusu wagombea wengine wachukue fomu ili wakachujwe kwenye vikao, haki imevunjwa haijavunjwa? Haki ya wagombea wengine imevunjwa, kwa sababu kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna neno la mgombea mmoja, ni uongo mtupu. Watu wanachukua fomu, wanakwenda, tunawajadili kwenye vikao, elimination method tunawakata, halafu mmoja anabaki. Lakini sisi tunasema fomu moja, ni uongo mtupu. Ninazungumza kama mtu ambaye mshika utaratibu nilikuwepo, nafahamu hilo hapo. La pili, mhusika alinyimwa kwa njia isiyo sahihi nafasi ya kusikilizwa. Hivi tunakwenda mwaka wa 2025, mwaka wa kumwaga oili. Ilitakiwa tutoe wagombea wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vikao vinaweza vikatusaidia kuwapata wagombea hao, kwa sababu wagombea wetu patikana kwenye chama. Hawa watu kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu walikotakiwa wakachukue fomu waje kwenye wasikilizwe, halafu baadaye tuwakate. Nyinyi kwa kuchakachua mchakato pale pale mkutanoni mlinyima hiyo haki watu wengine. Tatu, kwamba uamuzi wa mahakama ni batili. Sasa lile mlolifanya pale ni batili kwa sababu liko kinyume na kanuni. Mgombea alichukua fomu, alichukua fomu mgombea hakuchukua fomu. Ukichukua fomu anatakiwa azunguke nchi nzima kwenye wadhamini, na leo Mama Samia ametuambia atatakiwa ile fomu aizungushe Tanzania hii ya Tume ya Uchaguzi. Inawezekanaje aheshimu taratibu za Tume ya Uchaguzi halafu asigine taratibu za CCM? Kwa nini hakuchukua fomu? Kwa nini hakusambaza, hakutembeza fomu kwenda kupata wadhamini ndani ya chama kote nchini Tanzania bara na Zanzibar? Kwa maana yake hawa wameona tume ndio ya maana zaidi kuliko nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Kanuni za CCM za kusigina za kusigina, lakini za tume tutakwenda kutafuta wadhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwenye sheria tunazungumza kitaalamu, kuna kitu kinaitwa mutatis mutandis. Umeelewa? Mutatis mutandis. Kama ilivyofanyika hapa juu ndivyo inavyotakiwa ifanyike hapa chini. Kama kwenda kuchukua fomu tume ya uchaguzi ni step inayofuata baada ya mchakato wa chama. Hapa step inayofuata ambayo ni ya juu inasema Ni lazima ukachukue fomu kisha uzunguke kupata wadhamini. Hapa si ndio juu? Nauliza, kama hii ndio inakuwa mutatis mutandis, hapa ndio juu. Je, hapa kwenye ngazi ya chama tulichukua fomu? Tulikwenda kuchukua wadhamini? Jibu ni hapana. Maana yake mlifanya kitu batili. Haya, D, mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Inawezekana wakati mwingine mahakama ikasikiliza jambo ambalo wala haitaki kulisikiliza. Sasa mimi nikuulize, ule mkutano mkuu pale pale wameshafanya utaratibu pale pale, alafu mkutano ule ndio mkuu, alafu unaelekeza tuteremke chini, wakati convention inataka mchakato utoke bottom up unakamilika pale juu, sio up bottom bottom up. Hiyo sio kanuni ya CCM. Kwa mkutano mkuu ulijibebesha jukumu ambalo si lake, si lake kabisa. Yaani mkutano mkuu uelekeze, shukeni chini mkachukue fomu, jazeni fomu, mkaja, afu tena mrudi hapa juu. Sasa si mshayakoroga mambo hapo? Hukumu ilipatikana kinyume cha sheria au kwa udanganyifu au kwa ushahidi wa uongo. Sasa hapa kwenye ushahidi wa uongo ndio pale anazungumza Mzee Kikwete, anasema lakini nyie mpenda Mama Samia. Ah, my friend and my leader, that is a relative statement. Hiyo ni lugha relative. Nyinyi mnampenda Mama Samia, mimi tulifanya mwezi wa 5 si wa 6, nyinyi mnaweza kufanya Januari. Ha, hai baba, no, that is wrong. Kwa hapa nimekueleza ndugu Msando kwamba kanuni ya 66 ya kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania zinaeleza hata katika ngazi ya mahakama ya rufaa bado sio kigingi cha mwisho. Mahakama ikipitia ikagundua kuna ushahidi fundamento, tunabinua meza ile tena, wale wale majaji wanaletwa pap, wanapitia na meza ile ikapinduka na haki ya mtu ikapatikana. Baada ya kusema haya, niliona ndugu Msando amepost pale. Unajua siku hizi tuna mahakama ya umma. Kile alichopost nikaona mtu mmoja ananiambia bwana ameziba komenti. Maana na mimi kwa sababu alinitag pale, nilitaka na mimi niende nikamtag pale kumweleza nitakujibu pia na kutoa elimu hiyo kwa umma. Kufika pale nakuta milango ya kutoa maoni imefungwa. Sasa kama wewe umeeleza jambo la maana, kwa nini ufunge tena makomenti ili wananchi wasitiririke kutoa maoni yao ya moyoni? Kwa maana hiyo, baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mimi niwaambie kitu kimoja kwamba baada ya kuwa viongozi wangu wameshupaza shingo, wataenda kukorogana huko mbele ya safari.